Nilivyo na utanizoea hivi nilivyo.
Yeah.
Nina marafiki zangu wengi ni warefu, tunaongea, tunashirikiana vitu vingi, lakini kuna wakati wanarudi wanasema unajua Tausi wewe ni strong sana, lakini kuna vitu vingi huwezi, inabidi tu tunakusaidia.
Mm. Mm. Yeah, of course.
Namwambia ni sawa, siwezi, lakini pale ambapo nimeshindwa kabisa, najua huu ni mpango wa Mungu, sitaweza, lakini kama kuna kitu naweza kufanya nikakipambania mwenyewe nikakiweza, kwa nini nisipambane?
Mm. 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 Nafanya. Mm.
Napambana, nitapambana mpaka pale naona hapa sasa, hapa palipobakia kupanda juu ya mti kwa kweli siwezi.
Mm. Mm.
Lakini matunda atakayodondoka chini au kutafuta fimbo kuyapiga, nitatafuta fimbo nitapiga yadondoke ili nile.
Nachukua. Mm. Mm. Okay. Na umezungumzia kuna huduma zingine hata labda mahuduma ya kibenki kama pengine unataka kuchukua hela zako unafanyaje?
Aise. Hapo kwenye benki nilishalalamika sana. Yaani unajua hapo kwenye benki panatutesa sana. Basi walau wangetuwekea ATM hata fupi fupi, yani fupi ambayo hata yule ambaye ataingizwa na ile ya wheelchair aweze kutoa mwenyewe.
Mm. Mm. Mm.
Tofauti na hapo inabidi uende benki, na ukifika benki mimi pia unajua ndio maana nasema lazima uwe unajiamini. Mimi nikifika benki siwezi kupanga pale foleni, naambia naombeni mniingize kwenye chumba nikatoe hela zangu, kwa sababu siwezi kumtajia kila mtu password yangu.
Mm. Yeah,
Nikikuta hela hazipo nitamlalamikia nani na nyinyi mtanikatalia.
Mm. Mm.
Lakini imekuwa nikienda labda ATM ni lazima niende either na bajaji wangu ambaye namwamini au bodaboda, yeye nimpe namba asili ndo akatoe. Kitu ambacho ni kibaya.
Mm.
Kuna siku nitadondosha kadi bahati mbaya au tu itapotea, itamfikia yeye.
Mm.
Unajua kwenye swala la hela hawezi kumwamini mtu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo yani watusaidie sana. Wangetutengenezea tu, hata wangetuambia basi ipo sehemu maalum, na kama sehemu moja wanaweza kutengeneza ATM mbili tofauti, kwani wasitutengenezee moja ambayo iko chini ili mtu aweze kwenda kujihudumia mwenyewe.
Moja. Mm. Mm.
Unajua unatafuta hela kwa nguvu afu ije itokee mtu kaichukua, inaumiza sana.
Mm. Mm. Inaumiza sana.
Inaumiza.
Na imewahi kutokea mtu akachukua hela kutokana na
Hapana, haijawahi kutokea, lakini mwezi jana tulipoenda ATM nilimpa nani bajaji yangu anitolee hela, ile kadi ilimezwa.
Mm. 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 Mm.
Nilijisikia hasira kwa sababu nilihisi kama amefanya uzembe, unaelewa?
Mm. Mm.
Tukaanza kufuatilia mpaka kwenda kutafuta tena kadi mpya.
Mm.
Nawaza pengine ningekuwa mwenyewe labda kuna vitu ningezingatia isingezama.
Ongeza. Mm. Mm.
So hivyo, asante.
Pole sana. Labda changamoto zingine za huduma labda za kijamii ambazo unataka kuzifanya unakutana na changamoto nazo ni zipi?
Aise, kwa mfano magorofa ambayo hayana lifti.
Mm.
Ni changamoto sana kwa sababu unakuta kuna kupandisha ngazi, wenyewe wanarahisisha, wameweka vile vya kufanya hivi, lakini bado haisaidii kwa sababu mimi sitembelei wheelchair, lazima nipande kwa miguu, na unakuta unatakiwa uende gorofa ya 4 ya 3.
Mm. Mm.
Kwa hiyo inakuwa ni mbali sana.
Mm.
Kwa hiyo ni vitu tu ambavyo utalalamika mmoja mmoja, watakuona kama mzembe, watakuona kama unajifanyisha.
Mm.
Unajua siwezi kuwa mnyonge kila wakati.
Mm.
Na ndio maana mara nyingi huwa najipa furaha, nitacheza TikTok, nitaimba, nitazunguka, nitaapplaud, nita nini, yani yote kuonesha kwamba kuwa hivi haisababishi niwe mnyonge.
Mm. Yeah. Mm. Mnyonge.
Kuwa hivi haimaanishi siwezi kuimba au siwezi kufanya kitu chochote.
Mm.
Lakini kuna vitu ambavyo ni vigumu kuvifanya na siwezi, kama ninavyosema ni vitu ambavyo vinakuwa viko nje ya uwezo.
Mm.
Kwa hiyo wangetusaidia tu kwenye hivyo yani.
Mm.
Yaani wakiweka kitu wao wanakumbuka kwamba kuna watu ambao hii pia itawapa shida, wasijiangalie wao tu.
Itakuwa shida. Yeah. Okay. Kwa maisha ya nyumbani kawaida, vipi vinakupa changamoto labda shughuli zako za nyumbani ukizifanya, ukiachana na mlango ambao sio ukifungua labda hapo ndo unaweza ukapata changamoto pengine?
Kwa kweli kwa nyumbani sina changamoto yoyote kwa sababu sina dada, lakini kuna vitu labda kama labda maji ambapo pia nina dada atafanya.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo sidhani kama kuna kitu kigumu, kwa sababu kama ni kupika nitashusha gesi, itakuwa chini nitapika.
Mm.
Kwa hiyo kwa maisha ya nyumbani ni sawa tu.
Okay. Umewahi kupata changamoto ya mahusiano? Labda mtu unaona labda anakuchukulia poa kwenye mahusiano yako?
Ipo.
Mm.
Ipo. Na saa nyingine mnaweza tu nyinyi wawili mnapendana tu vizuri, mnaheshimiana, mnachukuliana, lakini marafiki, ndugu, hasa wa upande wa pili, wanamuona kama ana akili mwenzao, wanamuona kama kapotea, wanamuona kama unajua, yani kuna tofauti nyingi zinakuwepo hapo.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo ni neema ya Mungu, kwa sababu mwisho wa siku mahusiano Hata nyinyi tu warefu yanawasumbua.
Hayana mjanja. Hayana mjanja, hakuna mwalimu wa mahusiano.
Hata nyinyi wenzetu yanawasumbua. Kuna wakati mwingine tunamwona tu mdada mzuri na analia.
We ni mrembo, by the way.
Ameachika.
We ni mrembo.
Kwa hiyo tu mahusiano hayana formula. Hayo tuachane nayo. Hayo hayana formula. Unaweza ukaachwa leo, kesho ukapata mwingine.
Ukapata.
Na ule uliompata akakuacha. Yaani mahusiano. Yesu ndo anajua.
Lakini kuna wale ambao mwenyewe unaacha watu. Maana una nafasi kupitia jina lako.
Yaani mimi sasa ni changamoto kwa sababu kwanza kuna wengine wanataka kuja kwa sababu ya jina, lakini pili kuna wale wanaokuja kwa ajili ya kujaribu. Unajua watu wengi walishtuka sana baada ya mimi kuzaa. Sana. Na nadhani kwa sababu mimi niliposti, lakini mimi pacha wangu ana watoto wawili.
Wow, niliona kanisani.
Pacha wangu mimi ana watoto wawili kabisa.
Ndio je kufuatilia ya.
Na ametangulia, mtoto wake mwingine yuko form 2, mtoto wake mwingine yuko anaingia darasa la kwanza.
Wow.
Kwa kwangu bado ni mdogo. Kwa sababu tu hakuwahi kuposti, ndio maana watu hawajui.
Hawajui.
Lakini mimi posti, kila mtu alishangaa, hey, mpaka amezaa, mpaka amefanya nini? Yes, mimi nimeumbwa na Mungu, ni kiumbe wa Mungu. So lile Mungu ambalo anaweza kufanya ndani yangu anafanya. Kila anachoweza kunibariki ananibariki. That's why sio kitu cha ajabu.
Anakubariki.
Hapo ndo walipojua watu kumbe Mungu ni Mungu wa namna ya tofauti.
Anafanya.
Yes.
Kwa shule ulivyokuwa unasoma?
Shule changamoto ilikuwa ni wakati wa kuanza. Watu kwa sababu watu wote tuliowakuta walikuwa ni warefu, hawakuwa wafupi, hata kama ni wale wadogo walikuwa sio kama sisi. Kwa hiyo walitushangaa kwa muda na tulipata hiyo changamoto. Changamoto ikawa mwanafunzi mgeni labda akihamia, lakini pia mtaani kuna watu wanakuja wanakushangaa. Ni swala la kutushangaa lilianza mapema sana, tofauti tu na kuwa star, lakini watu walikuwa wanashangaa kwa sababu ya ufupi tuliokuwa nao mimi na pacha wangu. Lakini mi haikunisumbua kwa sababu mwisho wa siku na mimi nilikuwa naona natembea tu, nafika ninapotaka kwenda, naandika, na nikikosa mwalimu ananichapa, yani nafundishika. Kwa okay, kumbe ni mimi ni wa kawaida tu kama yeye, tofauti mimi sikui, yeye anakuwa. Basi tuishi humo.
Nani alikuwa anawapa moyo? Ni baba, mama ambaye alikuwa karibu kwamba wanangu just go?
Sasa changamoto nyingine ni kwamba sisi tulienda kusoma boarding bado mapema sana sana.
Oh.
Kwa hiyo tulikuwa ni mimi na pacha yangu tu, na pacha yangu ni muoga, ni mtu ambaye amenyamaza, ni mtu wa kujinyamazia na kulia. Kwa hiyo sasa mimi ilibidi niwe strong. Na ndio maana mimi naongeaga sana, ilikuwa kama silaha. Walipokuwa wanaona, hey, wewe huyo anaongea huyo, wanigusi. Kosa mimi nikitoka nakuta sawa wamemjazilikia mwenzangu.
Unamsaidia.
Kwa hiyo wakiniona we anakuja, wanakimbia kwa sababu wanajua nikifika nitawauliza ehe, hapo mnashangaa nini? Kwa hiyo hiyo na yenyewe ikanisaidia, nikaona kumbe kuongea ndo kunasaidia, kwa sababu hata ukilia wanazidi kujaa.
Ilisaidia ya.
Ukisema upigane nao unapigwa na mwalimu. Silaha ni kuongea, ngoja. Ndo nikaanza kujifunza kuongea. Kwa hiyo imenilinda na nashukuru inanilinda mpaka leo. Sababu mimi mtu akinikuta nimetulia hawezi kuniongelesha kizembe. Yaani nimtanie kweli huyu. Sijui atanijibuje, ngoja kwanza. Vipi shoga yangu?
Yeah.
Yaani hivyo. Kwa hiyo imekuwa imeniletea kama heshima, lakini pia kama distance fulani. Mtu tu hawezi kuniambia muone kafupi, hawezi. Mimi hawezi kuniambia hivyo mtu. Anaanzaje? Hawezi. Hawezi.
Okay. Ni labda wasanii wa nje ambao unatamani kuigiza nao nje ya nchi.
Kwa kweli Mungu akipenda, ila kwa sasa hivi shoga yangu nimesimama na biashara kwanza kidogo.
Sawa.
Kwa sababu ni sogeze sogeze ili wala unajua tuna watoto tena, tujue tutaachaje achaje, lakini ukiigiza sana utaacha tu CD kumbukumbu ambayo na yeye sio yako, anakuwa tu anaiangalia mamangu alikuwa vile. Kwa hiyo ikitokea basi nitaigiza, maisha yataendelea, lakini kiukweli neema ya Mungu natamani kabisa Mungu anibariki niendelee kuwa na biashara iwe kubwa zaidi.
Biashara. Okay. Kwa haukuwa na ndoto yoyote ya msanii wa nje labda kwa mtani?
Wapa, kwanza sijui Kiingereza shoga yangu, nitaongea naye nini?
Sasa hivi si tuko Kiswahili.
Tampa kazi producer. Hey, producer hebu nitafsirie kasemaje hapo? Kwa hiyo mimi nimwambiaje? Mbona kazi itakuwepo?
Okay. Miziki gani unapendaga sana kusikiliza ambayo labda ukiwa kwenye mudi mbaya ukisikiliza unakuwa normal? Msanii gani labda pia ambaye pia unampendelea?
Sasa inategemea hiyo mudi ni ya nini shoga yangu?
We, labda mudi mbaya, umeamka na mudi mbaya.
Maana mudi mbaya sasa inategemeaje? Mimi nikiwa kwenye mudi mbaya zaidi Napenda kwenda kanisani kwa sababu nikifika kanisani nikishasikiza zile nyimbo nitalia.
Mm. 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 Mm.
Nikilia hasira zikiisha nakuwa niko sawa. Si wahehe bana, lazima tulie.
Kujinyonga.
Kuliko kujinyonga bora ulie. Lakini pia huwa sitamani kuwa kwenye mudi mbaya.
Eh. Mm.
Ninatamani kuwa tu niko happy kwa sababu
Mm.
huwa sipendi kulia.
Mm.
Sipendi kabisa kulia. Yaani sipendi kulia kwa sababu mimi mwenyewe nikilia naona kama nimejisaliti, naona kama nimekuwa mnyonge.
Mm.
Kwa hiyo huwa namuomba Mungu sana nisifike level ya kuwa na mood mbaya mpaka nikalia.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mara nyingi nikiona niko kwenye mood tofauti, kwa sababu ukishasikiliza nyimbo unahisi kama uko peke yako ndo unasikiliza, unajikuta unaweza ukalia ili umalize dukuduku uendelee na siku.
Mm. Mm.
Kumbe kuna watoto au nani amezunguka anakuona wakati unalia.
Mm. Mm.
Kwa hiyo bora niende kanisani.
Mm.
Kanisani kila mtu yuko na shughuli zake. Kwa hiyo hata ukilia hamna mtu ambaye anafuatilia wewe kama unalia yeye.
Anakufuatilia. Mm.
Lakini mwisho wa siku inasaidia kwa sababu utalia kwa maombi. Kwa hiyo lile swala lako pia utakuwa umelikabidhi, Mungu akusaidie.
Mm. Kwa Mungu. Na ukiwa na mudi nzuri, nyimbo ambazo unapendelea kusikiliza kwamba hizi ni vibe langu ni mara nyingi.
Mimi napenda tu mziki. Mimi napenda mziki wa aina yote.
Mm. Mm.
Yaani unaposemea mziki, taarabu, bolingo, bongo flavor, injili, yaani as long as ni mziki, mimi napenda kwa kweli.
Mm. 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 Sieni wanawake. Tunapokuwa kwenye mahusiano ambayo yanaenda yametulia, kuna nyimbo fulani hata ukienda na mtu wako unapenda usikilize, zinakuletea mudi nzuri. Wewe ni msanii gani ambao unapendaga kumsikiliza na ni nyimbo za aina gani?
Jux kama amezidi hivi, unajua Jux na Rayvanny wale.
Nyimbo gani ya Jux unaipenda sana?
Mbona kama wenyewe kama ndo wanako kwenye mahusiano mazuri wenzetu na Mbosso sasa.
Na Mbosso. Ya kwao yanaenda.
Sijui nini penzi, sijui hadithi za sikununu, sijui kitu gani, ila wanatukomesha.
Eh.
Hawana tunyoosha. Lakini Jux napenda. Jux ana nyimbo nyingi nyingi sana nzuri.
Mm.
Hata Rayvanny ana nyimbo nyingi sana nzuri.
Mm.
So napenda kuwasikiliza sikiliza, japo mimi ni mshabiki wa wasanii wengi, akina Zuchu, akina Nandy, inategemea wametoa nyimbo gani kwa wakati huo.
Mm. Kwa wakati huo.
Sio kila nyimbo napenda. Hata Diamond sio kila nyimbo zake napenda. Kuna nyimbo napenda, kuna nyimbo naona hii nadhani hainihusu.
Mm. Mm. Okay. Nyimbo gani ambayo labda mpenzi wako alikuwekea ama alikuimbia imebakia kwenye kumbukumbu wako?
Hehe.
Uwe mpenzi wa ex ambao unakumbuka hii moment ilikuwa nzuri kwangu.
We. Naijua hiyo. Naijua hiyo.
Hata kama wa sasa hivi, yani yoyote ile ambayo unaikumbuka kwamba hii nyimbo hata nikisikiliza unakumbuka kitu fulani kinalifaa.
Kweli?
Mm. Okay, wewe ni mshabiki wa soka hapa?
Hapana.
Hakuna timu unaipenda hapa Tanzania?
Hapana. Mimi ni mshabiki wa muziki.
Mziki. Kwa nje na
Kwa sababu muziki mimi nauelewa. Unavyoimba najua hii kuna maisha ndio ya pogo yanazungukia.
yani.
Mimi mpira hata ukinipeleka taifa sielewi.
Hakuna timu yoyote unaipenda?
Si kwanza tu sielewi watu wanapigana mpira mguuni, mimi sielewi. Sielewi kabisa, yani mimi sio shabiki wa mpira kabisa. Labda unipeleke nikalale. Wakati nasubiri subiri.
Nje na mpira, labda michezo mingine ambayo unaipendelea?
Hivi mimi kuna mchezo napenda kweli? Hivi unatakiwa upende mpira eh?
Hapana, labda kuna mambo ya gofu, kuna cricket, kuna michezo mingi.
Gofu, gofu ndo nini?
Ile kuna vidude fulani unaweka vimpira afu unapiga na fimbo.
Hapana.
Kwa hakuna michezo yoyote unaoipenda?
Sijawahi tu kucheza kwanza michezo yenyewe si ya warefu hiyo. Na sisi tunachezaga.
Ah,
Sijawahi kuona.
gofu unaweza kucheza mtu yoyote.
Sijui.
Gofu unacheza mtu yoyote.
Jamani sijui mimi haki ya Mungu. Na sijawahi kujishughulisha kuumiza kichwa kwa ajili ya hiyo.
Okay. Msanii wa wasanii wa muziki wa mbele unaowapenda nje na hapa kwetu?
Shoga yangu sasa mimi sijui Kiingereza nitawapendaje huko? Akina Happy Square. P Square.
Si unasikiliza tu nyimbo na eh, eh, eh.
Kina Davido kidogo inategemea nyimbo inayozunguka kwenye huo msimu.
Mm.
Kina Davido, P Square hao unawajua.
Mm. Okay, biashara zako zinaendeleaje? Na wateja unaowauzia sana sana ni hawa maarufu au kila mtu?
Mungu ni mwema.
Mm.
Biashara zinaendelea vizuri na ninauzia tu watu wa kawaida sana, raia wa kawaida ndo nawauzia.
Mm. Mm.
Kuna wale wa kutumia mikoani, wa mtandaoni kulifuata duka, lakini pia kuna wale wapita njia. Kwa hiyo Mungu ni mwema, sikosi hela, namshukuru Mungu kwa kweli.
Mm. Okay.
Kwa hiyo huna mpango kabisa sasa hivi wa kurejea tena kwenye maigizo? Unadili sana na biashara kwa sasa.
Yaani ikitokea nitaigiza, ikitokea nitaigiza, lakini mimi sasa hivi sijafocus, sijapiga goti kwa ajili ya hiyo kwa kweli. Sijafocus. Natamanigi kuongelea kitu ambacho kiko kwa wakati huo kwa upande wangu. Kwa hiyo ni kweli, unajua mimi siyasoma mwandaaji movie. Ikitokea kuna movie inanihitaji, nitaenda tu, haina shida.
Tena.
Lakini mimi sijafocus kwamba yaani ndo nimepiga goti sasa, Mungu naomba unisaidie ili niwe kwenye movie na fulani. Bado.
I see. Pole. Pia niliwahi kuona ni ushuhuda kanisani kuhusu mtoto wako. Ulipata changamoto na dada wa kazi. Labda inapotokea labda mnatafuta dada wa kazi kwa sasa hivi, ni kipi unakiangalia? Si kilio ni cha watu wengi, kama si hili litafanyika lile, litafanyika lile.
Yaani kiukweli ni neema ya Mungu tu, kwa sababu mwisho wa siku lazima tuwe na wasaidizi kulingana na pilika tulizo nazo na watoto, majukumu. Unaweza ukapata dada mzuri lakini akakaa mwaka akashawishiwa akaondoka. Unaweza ukapata tena dada ndo yuko hivyo. Yaani kiukweli imekuwa tu ni neema ya Mungu, ingawa kwa sababu kanisani kwetu kuna maji, kuna mafuta kidogo, ukimwaga nyumbani inasaidia. Akija mimi alikuja mfanyakazi, baada ya yule alikuja mfanyakazi mwingine, alikaa tu siku 3 akaomba kuondoka.
Akaondoka yeye mwenyewe. Sababu?
Analia tu anaomba kuondoka. Mkambana vizuri kwa sababu alitoka mbali. Akaniambia mimi nyumbani naanguka kama mapepo. Nikamwambia sasa ukianguka mapepo nyumbani inasaidia nini, wewe baki hapana, naondoka. Kwa hiyo nadhani tu kuna maagano alikuwa nayo. Na mbaya zaidi siku hizi wanaingizwa wakiwa wadogo sana. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto kubwa. Ni neema tu ya Mungu kusema ukweli.
I see.
Ni neema ya Mungu.
Na ile yule wa kwanza ni mchungaji aligundua kwamba ni msichana ni mbaya, ama ni wewe nyumbani uligundua kwamba msichana ana changamoto?
Sikugundua kwa sababu mimi kilichofanya niende kanisani ni baada ya kuona biashara zangu haziendi kabisa. Nikaona niende kanisani, lakini baada ya kwenda kanisani mchungaji aligundua, kuhani aligundua kwamba mtoto wangu ndo mwenye changamoto, mtoto ndo mwenye changamoto. Changamoto imeanzia wapi? Imeanzia kwa dada. Kwa hiyo dada alivyoitwa, na bahati nzuri siku hiyo nilikuwa nimeenda naye kanisani, dada alivyoitwa akajieleza. Alijieleza tu, alikuwa anaulizwa maswali, anajibu mwenyewe. Kwa hiyo yani
Kwamba anamchezea mtoto.
aliongea vitu vingi sana na kwa sababu mimi nilikuwa bado mgeni kanisani, isingekuwa rahisi kuelewa. Na dada nilikaa naye muda mrefu kama mwaka mmoja na miezi kama 6 hivi. Kwa hiyo niliambiwa asiondoke nyumbani, niendelee kukaa naye. Hiyo ndio ilinisaidia sasa kuelewa nini kilikuwa kinaendelea. Kwa sababu kadri nilikuwa naomba nafunga, na yeye ndo ananiambia dada usiache kusali, kuna 1 2 3. Kwa sababu ilifika hatua mtoto alikuwa hali tena tambi, mtoto alikuwa hanywi uji, mtoto alikuwa hanywi maziwa, akapata allergy ambazo tu hazieleweki. Nikaambiwa nitoe mazulia, nitoe kila kitu nyumbani, mtoto hataki kuwa na vumbi. Nikasema hii ni nini? Kwa hiyo the way naendelea kukaa naye, dada ananiambia ni mimi ndo nilisababisha. Ni mimi ndo nilisababisha. Kwa hiyo
Alifanyaje?
si ndo kwenye hayo mambo yao tena sijui. Yaani mwanangu alikuwa anapenda kula tambi. Dada alikuwa hali tambi. Kwa hiyo alipofika nikamwambia hauwezi kuwa hauli tambi wakati pia anapenda. Kwa hiyo wakati mwingine mimi nikiwa sipo mnatakiwa mpike tambi, mle, bajeti zisiwe nyingi. Kwa alichokifanya pia naye akawa hali tambi. Nimempikia yuko tu hapo anaziangalia hali. Yeye anasema mimi ndo nilimzuia asile. Kwa hiyo kuna vitu vingi alikuwa anafanya ambavyo yeye ndo alikuwa anavizuia. Kwa hiyo mwisho wa siku baada ya miezi 3 alikaa tena miwili ndo nikamuondoa.
Yes. Pacha yako yeye hajawahi kutamani kuigiza kama wewe?
Hapana, kwa sababu yeye ni mtu mwenye aibu sana sana. Hata kuja kanisani ni kwa sababu tu alikuwa na changamoto ndo maana alikuja, lakini alishindwa.
Kanisani.
Yaani unaona, yani alikuwa anaogopa the way umati wa watu, Tausi unawezaje hivi?
Ulivyo
Naambia ndio, naamini mtu, kwa nini sasa ni yani nisiweze?
Nisiweze.
Yani naweza. Hapana Tausi, watu ni wengi sana. Dadangu yule mwingine alishindwa kabisa kuja kanisani.
Oh.
Aliniambia mimi Tausi siwezi, yani kanisani kwenu watu wengi sana. Nikamwambia na ninyi ni watu. Kwenye wale watu na nyinyi ni watu. Na isitoshe pale ni kanisani, tunaenda kuabudu Mungu huyo huyo ambaye ametufanya sisi watu.
Mmoja.
Kwa hiyo unatakiwa tu uende uwe na confidence, mimi siwezi. Mimi naenda naimba kwaya, Naimba muziki kanisani hivyo, yani niko tu proud na uhakika Mungu ndo ameniumba na niko hivi, yani haiwezi kubadilishika hata iwaje. Ndo hapa nimekwamia mpaka nitakapokufa.
Okay. Na kwani mmezaliwa wangapi na nyinyi ni wangapi?
Kwetu tumezaliwa tuko matabaka tabaka, lakini tuko 11.
11. Okay. Lakini wengine si warefu?
Watano.
Watano. Okay. Wasanii gani ambao wa mziki ambao umefanya nao kazi labda na walikupa sapoti kubwa ya kufika sehemu?
Wa muziki.
Ile niliyokuona na Ben Pol mpaka sema imebaki tu shela. Ile ilikuwa ni unamsupport yeye kupushi jambo ama?
Unajua sisi tunatumianaga kwa ajili ya kupushi jambo. Mtu akiwa na jambo lake ndo anakutumia ili upushi. Ndio hivyo inavyokuwaga. Kwa hiyo ilikuwa tu ni kazi kama kazi nyingine. Tulikubaliana tu akanilipa kwa wakati ule, tulivyomaliza basi kila mtu akaendelea na shughuli zake. Ndio maana unaona alikwambia ana namba yangu.
Okay. Sawa. Kutembea kwako ni mwisho wa saa ngapi? Kama hauna usafiri binafsi.
Mimi hata na hivyo sina usafiri, mimi natumia pikipiki.
Pikipiki.
Pikipiki, bajaji, itategemea naenda umbali kiasi gani. Sina muda maalum usema ukweli, kwa sababu itategemea umeenda kufanya kazi na umetoka saa ngapi kulingana na hiyo kazi ulioenda kufanya. Lakini pia kanisani sisi wakati mwingine tunachelewa sana kutoka saa 6, saa 5, wakati mwingine nimeenda kwenye mazoezi, nimekesha. Kwa hiyo mimi natembea tu hata saa 10 natembea narudi nyumbani. As long as niko kwenye bodaboda au kwenye bajaji, natembea tu narudi nyumbani.
Sanaa imekulipa?
Kiasi chake.
Kuna alama ambazo umeziweka unasema labda nimejenga, nimefungua miradi kupitia sanaa. Maana pia kuna wengi wanatamani kuigiza pengine kufikia tu uliopo wewe. Ambao wanakuja chipukizi nyuma yenu.
So kiivo kwa sababu hauigizi muda wote, na hata kama ni muda wote huwa tuko ndani ya mkataba ambao tulishakubaliana pesa ambayo tutalipana. Kwa hiyo imenilipa kiasi chake, kwa sababu sijadhalilika, niko tu naendelea na maisha, lakini imenilipa zaidi kwa sababu imenipa jina, na ili jina ndo limeniheshimisha na linaleta vitu vingine na vingine, ni neema. Kwa hiyo imenilipa kiupande huu.
Okay. Na kuna interview yako nyingine ulisema ulienda mtu ulikuwa unawasiliana akasema ndo wewe kazi hamna. Kwa sasa hivi umepata jina. Huyo mtu hajawahi kukutafuta.
Anaona aibu kwa sababu nilishawahi kukutana naye. Na nilimwambia. Uzuri sikai na kitu. Kwa nini nihangaike nacho? Nakwambia ili ujue kwamba ulifanya hiki na nilijisikia hivi, tumemaliza. Sasa hivi mimi niko hapa. Tumemalizana. Hivyo.
Unaweza kufanya naye kazi kwa sasa hivi?
Sisi ni makubaliano, ni hela yake. Ni makubaliano. Kwa hiyo hivyo atakavyoona, lakini sio vizuri kufanya hivyo kwa sababu haujui mtu utakutana naye kwenye ngo ipi. Na wapi, na huyo mtu uliyemfanyia hivyo yukoje. Kuna wengine hawaongeagi, lakini anaweza kukukuta hapo na asikusaidie. Kwa hiyo sio vizuri.
Kuna faida na changamoto za umaarufu. Faida za umaarufu kwako ni zipi? Na changamoto ni zipi?
Napata Faida za umaarufu, kwanza naaminika, naweza kuingia kokote, lakini pia naheshimika. Lakini changamoto zake hauwezi kuwa huru. Yaani kuna vitu unaweza ukafanya sasa nifanye tu, watajua wenyewe watakavyoona. Lakini wewe mwenyewe unaona kabisa hapa, yani wakiniona lazima watauliza kwa nini Tausi yuko hapa?
Kafanya hivi.
Kwa nini anafanya hiki? Kwa nini anafanya hiki? Kwa nini? Kwa hiyo kuna wakati mwingine mimi naishigi tu kwamba naishi kawaida, yani naishi the way maisha mimi yako ndani ya uwezo wangu na ya mudu. Kwa hiyo naweza nikakata pale nje nikaagiza mihogo nikala nikanywa na soda. Kwa wakati huo sina njaa na nataka kula mihogo. Mimi ni mtu nakula mihogo, yani ukiacha usanii mimi nakula mihogo. Kwa hiyo nakula na namaliza, nashindaga dukani kwangu, nakuwa tu niko pale nje tu, Tausi uko hapa? Naambia niko hapa, ndo dukani kwangu. Jamani kumbe ndo hili. Ndo hili. Yani hivyo hivyo, yani the way ni mbona sio kubwa sana, ndo la kwangu.
Kubwa sana nilipata wapi sasa? Hili ndo la kwangu kwa wakati huu, lakini angekuwa mtu mwingine asingeshinda yeye, angemweka dada na asinge, yani angekuwa tu ni mtu wa kuposti na kuja kumweka dada ili yeye asiwepo hapo kwa sababu labda duka ni dogo sio kubwa.
Mm. Mm. Eh. Mm. Mm.
Hapana.
Mm. I see. Na filamu yako ambayo ilikulipa zaidi ni ipi?
Sikumbuki.
Hukumbuki? Kwa mara yako ya kwanza kupanda ndege ilikuwaje? Na ulikuwa unaenda wapi, mwaka gani?
Kwenye mwaka utanichanganya. Ila tulikuwa tunatoka Tanga tunaelekea Zanzibar.
Okay, labda yeah. Mm.
Nakumbuka kulikuwa kuna show, baba alikodiwa kindege, yani ni kale kandege kama kabajaji.
Yeah.
Ndo tulipanda sasa kale kandege.
Mm.
Haki ya Mungu, nilitamani kama tu iwe bajaji iwe inatembea chini. Maana ai, naona kama upepo kama unapuliza kinaenda kindege, yani siku yani nilivurugika.
Eh.
Tukatua Zanzibar bwana.
Mm.
Kesho yake tunatakiwa kunamuuliza baba tunapanda tena ndege.
Mm.
Leo tunapanda boti.
Eh.
Nikamwambia afadhali hilo boti nikapanda. Nilipofika kwenye boti tena.
Eh.
Hey!
Kwa hiyo usafiri unaogopa zaidi ni nini? Boti, ndege?
Kwa kweli vitu naviogopa sana.
Mm.
Boti.
Mm.
Boti naiogopa bwana. Boti naiogopa sana.
Mm.
Maana ndege kidogo tulitoka Mwanza tukaja Dar. Tulipanda ile ndege kubwa kidogo.
Mm. Mm.
Niliona kama kuna nafuu hivi kidogo.
Mm. Mm.
Ila boti wakati wa kwenda Zanzibar haina shida sana. Wakati wa kurudi hapana boti.
Wakati wa kurudi.
Yaani mimi nikiambiwa niende Zanzibar kuna kazi nawaza, napiga goti, nauliza. Yaani mpaka nikiona finally huyo mtu anang'ang'ana namwambia Yesu sasa mapenzi yako yatimie. Maana sasa sina option, natakiwa nipande hiyo boti na niende.
Mm. Uende. Mm. Unatamani siku moja mtoto wako aje kuigiza na pengine kumposti katika mitandao?
Mimi ni mzazi ambaye niko nyuma ya mtoto wangu. Yaani nitamsupport kile ambacho anataka kukifanya kwa sababu hata mimi sikupangiwa.
Mm.
Na hata walivyojaribu kunipangia nilikataa kwa sababu niliamini kwenye sanaa.
Mm.
Pamoja na kwamba ilikuwa ni kucheza mziki, lakini ndo niliamini hapo, baadaye ndo nikaja kwenye kuigiza.
Mm. Mm. Mm.
Natamani asome, apate kazi ambayo atalipwa kila mwisho wa mwezi. Mimi kama mzazi ni matamanio yangu hayo.
Mm.
Lakini kama yeye atakuwa na chaguo jingine, basi haina shida.
Utamsapoti na wewe.
Tamsupport, sina shida.
Mm. I see. Ah.
Naweza kung'ang'ania awe polisi, akaenda kufia polini kwenye bastola.
Mm. Kumbe. Mm.
Yeye mwenyewe alitaka aigize. Unamwambia ashike bunduki, yeye anataka kuigiza.
Mm. Kuigiza.
Mwache tu aigize. Ndio Mungu alikopanga.
Mm. Okay. Labda ni vitu gani ambavyo hupendi kuulizwa?
Hapana.
Wanapenda kuulizwa kila kitu.
Mimi sina shida, ila tu siongeleagi mahusiano yangu mbele za watu.
Mahusiano nayaacha. Basi ndio maana hujanijibu hata lile la mwanzo. Okay. Ukienda kushona wewe nguo yako unashona mita ngapi?
Mimi kwa sasa hivi nilivyo kibonge nashona mita 2.
Mm. Mm. Mita 2. Okay.
Mita 2 nashona mpaka 2.5, inategemea mshono.
Mm. Mm.
Unajua siku hizi kuna maparashuti. Lakini mita 1 hainitoshi kabisa, labda nishone blouse.
Yeah, haikutoshi blouse. Okay. Na kitanda chako cha aina gani?
Kitanda changu ni kikubwa kabisa, kikubwa.
Mm.
Lakini mimi nalala kwenye godoro. Nimelala kwenye godoro muda mrefu.
Mm.
Unajua magodoro siku hizi ni makubwa eh? Ile inchi 12 kwa kidogo inakuwa kama refu.
Yeah, sure. Mm.
Kwa sababu kwanza sebuleni kwangu sina makochi.
Mm. Mm.
Nimeweka tu ile mito.
Mito.
Yes. Kwa sababu siwezi kuweka kochi afu mimi mwenyewe mwenye nyumba nianze kupanda ndo nidandie.
Mm. Ndio ndani.
Kwa ukija kwangu utakaa chini.
Mm. Chini. Wow.
Chumbani niliweka kitanda ili mtoto wangu akienda akikutana na kitanda asishangae.
Mm. Mm.
Anaweza kuenda sehemu kutembea akakuta kitanda akalia usiku kucha. Kumbe hajazoea kulala kitandani.
Mm. Mm.
Kwa ndo kikasababisha sasa ninunue kitanda baada ya kuwa ameshasogea sogea. Ni kikubwa tu of course, lakini Mimi sasa nina godoro langu liko pale pembeni, ndo huwa nalala kwenye godoro.
Mm.
Siwezi kujipa zoezi la kupanda mpaka kitandani. Usiku nitake kwenda chooni nishuke, usingizi uishe.
Tena kushuka.
Kwa sababu gani? Naamka kwenye godoro langu, nafumba macho hadi chooni, narudi nalala. Hivyo.
Okay.
Naishi tu maisha mazuri kabisa, ninaona haya kwangu yanayamudu na yanafaa.
Yanafaa. Kupitia Mwananchi Digital, unawaambia nini wale ambao wamekosa ujasiri wa kuonyesha vipaji vyao? Na unaongea nini na mabinti pia, hata watu ambao wana crush pia unawaambia kitu gani?
Wanao crush tunawapenda kwa sababu wao ndo wanatupa nguvu ya sisi kufanya kitu ambacho tutawaaminisha kwamba hatuko hivyo. Kwa hiyo tunawashukuru, mnatutia moyo. Kwa wale ambao wanajificha niwape pole, kwa sababu hata ukijificha ndani wewe hakuna mtu ambaye atakuja kukutoa nje. Jukumu la kutoka nje ili ukafanye jambo lako wewe mwenyewe ni wewe. Wanawake wengi hasa ambao ni tegemezi wamekuwa wanaogopa, wananyanyasika kwenye ndoa, wananyanyasika kwenye nyumba zao wanazokaa. Hiyo yote ni kwa sababu huna cha kufanya, na hauna cha kufanya kwa sababu wewe mwenyewe hujiamini kwamba naweza nikauza maandazi na kupitia maandazi nikapata 2000 mbili nikawa naziweka zikanisaidia. Kila mtu anamuogopa mwenzie kulingana na akili yake. Anaona kama ameweza kupika maandazi huyu, ina maana akipata hela kubwa anaweza akatengeneza kitu kingine kikubwa zaidi. Ndio kila mtu huwa anamfikiria hivyo mtu wakati anamuona. Lakini mtu anakuona hivi kweli huyu ameshinda tu hapa ndani, awe anasonga tu ugali anakula anaangalia TV. Hana hata akili ya kupika kachori awe anaweka jioni hapa nje auze. Ina maana huyu hata nikimpa hela atakuwa hana akili ya kufanya jambo, ataenda tu kununua wigi. Kwa hiyo uamuzi wa maisha yako unao wewe mwenyewe. Ukiamua kukaa kwenye giza, basi kulikuwa kuna umeme na umeme tunakata ili uwe giza vizuri. Ukiamua kukaa kwenye mwanga, basi tutakusupport hata umeme ukikatika tutakuwekea generator. Kwa hiyo ni uamuzi wako, mimi nakaa kwenye giza au natoka nje ili nifanye shughuli zangu, watu waone akili yangu iko wapi. Kwa sababu ujue mtu ambaye anajishughulisha, mtu anakutafsiri kama una akili.
Yeah, yeah.
Tofauti na mtu ambaye una akili umekaa kwamba eti mimi nitampa tu mawazo dada yeye ndo afanye.
Ajishughulishe.
Kwani usifanye wewe? Watu nje wanamuona dada yako ndo mwenye akili, kumbe mawazo ni ya kwako wewe. Wewe ndo mwenye akili, umempa mawazo, yeye kanyanyuka kafanya jambo. Na usiogope kuanza na kidogo, uza hata karanga, Mungu atasaidia, utapatikana. Mtu ataona, nauza karanga. Oh, kumbe nikimwajiri huyu atafanya kitu kikubwa. Unaajiriwa, unaenda kuwa marketing mahali kwa sababu tu umemwaminisha mtu kwamba unaweza kufanya, kutunza hela au kufanya kitu. Kwa hiyo ni maamuzi yako wewe tu, uwe upande upi, side A au B, basi.
Okay. Na Dora ni rafiki yako?
Kiasi.
Ah, okay. Sawa. Unamzungumziaje kazi zake, unazionaje?
Anaweza, anajitahidi. Mungu amsaidie.
Ay, majina yako ya Tausi ni majina halisi ama ni majina ya uigizaji?
Ni jina langu halisi kabisa.
Oh.
Hata nilipobatizwa nilibatizwa tena Tausi hilo hilo.
Na jina la pili Tausi Mdegela ni la baba.
Mdegela.
Upendelea msosi gani? Chakula ambacho unakipendelea kula mara kwa mara?
Mimi napenda ugali.
Ugali. Ugali na nini?
Yaani ugali na mboga yoyote ila nyama, nyama hapo samaki zisikosekane. Yaani mpaka iwe yoyote tu iliyopikwa vizuri, hata mlenda. Tena mlenda the best, mlenda na samaki ni nzuri zaidi.
Ah, zoezi.
Hapana, sipendi mazoezi.
Nilikuona kule kwa Loveness. Ndio ujue nakufuatilia sana. Nilikuona kule kwa Loveness umeenda kufanya mazoezi.
Kwa Loveness tulienda kufanya tangazo.
Ah, okay.
Ilitokea kuna kampuni ilikuwa inahitaji kutusainisha, kwa hiyo tulienda kufanya mazoezi kwa Loveness. Mimi nikashangaa alivyokuja yule dada. Yaani alivyoingia mimi niliona tu ni mkaka amekuja.
Mazoezi aliyofanya ya.
Mimi niliona ni mkaka tu amekuja kwa ajili ya ku train. Lakini nilishangaa wanamuita Loveness. Sasa Loveness tena? Mbona Loveness jamani? Huyu ni mdada. Huyu ni mdada. Mdada gani? Mbona mdada yuko hivi? So nilipenda na yeye kile alichokifanya, yani ameamini kwenye kipaji chake, ameamini kwenye kitu ambacho anakipenda, matokeo yake ndo imemtengeneza kuwa vile.
Kifanya.
Kwa hiyo Kwa sababu hakukuwa na kitu naweza kukifanya pale kwenye mazoezi. Kulikuwa kuna vitu ni vizito sana, mimi siwezi kuchukua. Kwenye kile cha kukimbia kile, pale pa kushikilia pako juu sana, siwezi kukimbia.
Pako juu.
Kwa hiyo hakuna kitu niliweza kufanya. Kwa hiyo niliuliza hiki ni nini, wakaniambia ni mpira, lakini nimejaribu kuunyanyua ni mzito sana, nikaona niukalie. Sasa nifanyeje? Niende hadi Serena alafu nisifanye chochote?
Okay, basi mimi nilijua umeenda mazoezini.
Hapana, tulikuwa tumekwenda mazoezi, tulikuwa tumeenda kwa ajili ya tangazo mazoezi hapana.
Ah, okay. Ya tangazo. DM ngapi unazipata kwa siku?
ADM ni nyingi sana, ni nyingi mpaka nashindwa, yani ni nyingi sana, ni nyingi.
Zinakuwa zinahusu nini sana sana?
Vitu vingi, kuna wanaotaka kuigiza, kuna wanaotaka mahusiano, kuna wanaotaka, yani vitu ni vingi vingi vingi. Kwa hiyo huwezi kujibu kila mtu kwa sababu mimi mwenyewe niko tu sielewi, yani mimi mwenyewe sielewi, ukuta nishachanganyikiwa.
Okay, Mungu.
Kwa hivyo.
Pengine hapa ndo anaposoma mtoto wako. Okay, maendeleo yakoje na ni shule aina gani?
Mungu ni mwema, shule yetu ni shule nzuri na watoto wanafundishwa vizuri kiukweli. Na watoto wetu wanaongea Kiingereza kitupu. Mimi mpaka pia akirudi nyumbani naambia mwanangu haupo kwenye school bus. Kiingereza uko kwenye school bus, ukija huko ongea Kiswahili. Kiingereza kinataka kunitesa? Hapana.
Lakini hata mimi pia nimekusikia hapa unaongea na walimu Kiingereza.
Utafanyaje ukiwa eneo la shule utakiwa ongea Kiingereza, lakini nakiokota okota shoga. Ngoma sinaona babaika babaika. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, shule ni nzuri na ameanza toka baby class mpaka sasa hivi yuko middle ndo amemaliza. Kwa hiyo mwakani ni pre-unit anamaliza ili aende darasa la kwanza. Kwa hiyo mwakani kuna graduation.
Wow. Ana miaka mingapi mwanao?
Mwakani atakuwa na miaka 5 na ana miaka 4.
Oh, hongera. Hongera.
Asante.
Unasubiri kumtafutia mdogo wake.
Hivi sijui niko kwenye mahusiano au niko kwenye mahusiano sijui. Sijui.
Mtazamaji unaendelea kutufuatilia Mwananchi Digital, ilikuwa ni exclusive na Tausi. Tumezungumza mambo mengi, pia support kazi zake anazozifanya, kwa sababu ni msanii pia ni mwanamke mpambanaji anafanya biashara zake. Hayo na mengine mengi, endelea kufuatilia Mwananchi Digital.